Maandalizi yetu kwa ajili ya mechi ya Prison na maandalizi yameenda vizuri mpaka sasa hivi. Ya kiukweli tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu siku zote. Simba na Prison hakunaga mechi rahisi, na ukiangalia Prison ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri na imekuwa na mabadiliko. Kwa hiyo na imani kabisa mechi itakuwa ngumu na nzuri. Sisi kama Simba tunaifahamu na tumejipanga pamoja na ugumu wa Prison na ubora wao wote, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho katika mji wa Morogoro. Ya hali ya kikosi iko vizuri kabisa, na kiukweli baada ya kumaliza mechi yetu sisi tumemaliza mechi salama kabisa. Mchezaji ambaye tutaendelea kumkosa katika mechi ya kesho ni Kanouté ambaye bado anasumbuliwa na nyonga, lakini wachezaji wote waliopo wako salama na wako tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni uwanja wetu wa nyumbani. Sisi Simba toka zamani tumekuwa tukiutumia sana uwanja wa Morogoro. Kwa hiyo hatukubahatisha wala hatukunani kuja kuchagua uwanja wa Morogoro, na umekuwa ni uwanja kwetu sisi mzuri kwa matokeo. Kwa hiyo tumekuja Morogoro ni nyumbani. Kwa hiyo niwaombe wana Simba walioko Morogoro waje watupe sapoti, na sisi kama Simba tunaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu wana Simba wanahitaji sisi tukifanya.
In preparations wachezaji wote wako well, hakuna mchezaji ambaye yuko na shida ambao tumekuja nao hapa. Tunajua kabisa tuko na mchezo mgumu sana siku ya kesho, tuko na mchezo ambao ni mzuri pia. Kwa nini nasema mzuri? Kwa sababu tunacheza na timu ambayo ni best performers nao kwenye Afrika. Tunacheza na timu ambayo karibia misimu mitano imekuwa ina qualify kwenda kwenye robo final. It means wako well. Tunacheza na timu ambayo iko na brilliant players almost, ukijaribu kuangalia kwenye department zote wako well organized. Ni wachezaji ambao all the time kama unaweza kufanya makosa ya kujirudia basi wanaweza kuadhibu. Na wao wametoka kucheza mechi ambayo hapa karibuni wamekuwa kwenye best performance na top performance. We need concentration, mimi wachezaji pamoja na staff kujua kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tukakutana na hiyo timu na jinsi gani ambavyo tunaweza tuka kuwa well, kuwa kwenye performance nzuri. Ili uwe kwenye top performance lazima ukutane na best team ambayo iko na brilliant player, iko na good performance. Ni kitu kizuri kwetu, lakini we need kushinda. Kushinda hakuji tu kwa maana ya bila preparation. So tumejiandaa kwa tahadhari zote na kujua kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out. Tujaribu kuangalia kwa timu ambayo tunakwenda kucheza nayo hivi now. Kama unaweza kuwa na concentration ya chini, obviously wanaweza kukuadhibu. Nasema hilo alhamdulillah, mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye yuko na shida. Labda leo ni session ya mwisho, tutapata report kwa maana baada ya session kuona kwamba daktari atatuletea ripoti ya nani na nani labda anaweza kuwa hayupo, lakini obviously wote tupo kwenye hali nzuri na tunaendelea vizuri kabisa alhamdulillah. Nasema hilo alhamdulillah, mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye yuko na shida. Labda leo ni session ya mwisho, tutapata ripoti kwa maana baada ya session kuona kwamba daktari atatuletea ripoti ya nani na nani labda anaweza kuwa hayupo, lakini obviously wote tupo kwenye hali nzuri na tunaendelea vizuri kabisa alhamdulillah.
Kwa majina naitwa Saidi Mkwinda, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoani Morogoro. Mimi nishukuru sana viongozi wa Simba kuchagua uwanja wa Jamhuri kwa uwanja wa nyumbani, kwa sababu Morogoro tulikuwa kuona ligi kuu ilikuwa ni kwa nadra sana. Sasa niwapongeze sana viongozi kwa kuchagua uwanja huu wa nyumbani, lakini niseme kama vile kiongozi wa Simba tumefurahi sana kwa Simba kuja hapa, kwani hapa Simba kwao, hapa ni nyumbani. Simba ipo nchi nzima, lakini imeteua kuwa uwanja wa Jamhuri kuwa ni uwanja wao wa nyumbani. Nipongeze kwa hilo, tumefurahi sana. Lakini niseme tu jambo moja kwamba sisi tutawapa ushirikiano, tutatoa sapoti kubwa, hususan mashabiki wanachama wakereketwa wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yao, kwani tayari wameshakuja hapa, basi wao Simba wajisikie kama wako nyumbani, kusio na tofauti yote ya Dar es Salaam na hapa. Na mwendelezo wetu ni kama kawaida, sisi pointi 3. Unajua mgeni anapokuja kuna mawili, kwanza anatakiwa apate usalama, ulinzi, lakini apate kile ambacho alichokujia. Kwa hiyo sisi tunasema kabisa hapa watabaki salama, watakaa salama, lakini watahakikisha kwamba tunapata pointi 3 kila mechi katika uwanja huu wa Jamhuri Morogoro.